Toka moyoni kuamini si raha ya mtu, imani yoyote moyoni kuamini ushujaa wa mtu. Imani popote moyoni, kuamini furaha ya mtu. Imani mbaya moyoni, kuamini faraga ya mtu. Imani mzuri moyoni, kuamini ni kinga ya mtu. Amini, amini, nikuambiayo, usifate nitendayo, nikufundishayo, usifate nifanyayo, nikuelekezayo, usifate nikukatazayo.
Nani analia? Blessing. Blessing, kitu gani? Kitu kinakuuliza mke wangu. Tatizo nini?
Watu wote humu ndani anasema mimi mchawi kweli.
Watu wote hata mimi nasema wewe mchawi. Mimi sisemi kama wewe ni mchawi.
Mimi sio mchawi. Watoto wote humu ndani anasema mimi mchawi kweli.
Mama, muogope Mungu wakati mwingine. Wewe ni mchawi. Na tena hata Antoine angekuwepo hapa, angekuwa shahidi. Kazi kuomba tu ndani kazi.
Daniel. La. Usi ni mama yako wewe.
Hata kama baba, mama mshirikina huyu.
Nyamaza. Sitaki habari zako hizo.
Mchawi tu kazi kwa humu ndani.
Wewe. Wewe.
Mama yangu haiwezi kuwa mchawi.
Basi nyamaza mke wangu. Basi.
Basi mama nyamaza. Mama wewe huwezi kuwa mchawi. Ila wewe acha tu. Ipo siku watagundua kama wewe sio mchawi.
Kwani mimi nimemloga nani lakini jamani humu ndani mimi kweli?
Wewe sio mchawi, wewe sio mchawi.
Wewe sio mchawi.
Mimi ndio nafahamu wewe ndio mke wangu na wewe sio mchawi. Basi nyamaza mke wangu. Basi. Basi.
Mama nyamaza. Mama wewe sio mchawi. Ipo siku tu watakuamini mama.
Watoto bwana. Achana nao watoto, achana nao. Sawa mke wangu.
Aliambia kumbe unafunako.
Wewe naye nyamaza huko.
Hamna lolote.
Nyamaza nakwambia, nitakuja huko, nitakuja nikutolea radhi wewe. Wewe mtoto wewe. Basi.
Basi mama nyamaza, mama nyamaza. Mama mimi ndo najua wewe sio mchawi na hata Mungu wako mwenyewe anajua kama wewe sio mchawi.
Mungu shahidi, Mungu shahidi. Mungu shahidi.
Hivi Zuhura, unajua jinsi gani ulivyokuwa mzuri?
Natambua.
Unajua eh? Basi na huo uzuri wako. Sawa? Basi mimi navutiwa nao sana. Yaani kuna wakati kuna sehemu natamani na wewe uwepo. Alafu Zuhura,
Bewa.
mimi kuna kitu nataka nikwambie. Mimi uchawi nimeacha.
Unasema kitu gani kilichokufanya uache uchawi?
Zuhura, nimeacha kwenye uchawi kwa sababu sijaona faida yoyote kwenye uchawi.
Mbona faida hivi?
Faida ambayo unaizungumzia wewe ni ya kula nyama za watu usiku na kuwatuma watu sehemu mbalimbali wasiokuwa na hatia, kuwabeba, kuwachosha. Hiyo ndo faida.
Mbona uchawi una faida kubwa sana.
Hizo faida za kula nyama za watu, kuwabeba watu wasiokuwa na hatia usiku?
Ndio.
Hapana. Kwa hiyo hata wewe nilikuwa natamani utoke huko kwenye uchawi.
Kwani umeacha?
Yeah, mimi nimeacha tena kwa kuombewa. Sio kwa kuacha tu, kwa kuombewa.
Nani alikuombea?
Mimi nimeombewa na mchungaji, kaniombea na nikaacha kabisa.
Ina ulazima mpaka kwa mchungaji?
Zuhura, Zuhura, sio lazima kwa mchungaji. Unaweza ukaombewa na mchungaji, shehe, mradi watu wanaamini kitu kimoja, kwamba mchungaji pamoja na shehe wanamwamini Mungu.
Basi usijali mpenzi wangu, kwa vile nakupenda sana ndio nitaenda kulifikiria hilo.
Nategemea nitapata majibu mazuri kutoka kwako, na pia natamani uwe kama mimi.
Kwa hilo usijali. Nitafuata kila unachoniambia wewe kwa kila kitu.
Wow. Kufurahi.
Kwani hawatakuja kunifuata nikakuombea?
Labda nikuulize kitu. Nyie hamjawahi kuja kwetu?
Tushawahi kuja mara kwanza, mara pili, tuna ungua.
Sasa hiyo inamaanisha kwamba sehemu mliokuwa mnakuja kuna Mungu. Hata wewe pindi utakapoombewa na mchungaji au shehe, basi hao wachawi pindi watakapokuja watakuta nyumba yenu inawaka moto.
Kweli?
Saa nyingine wanakuja wanakuta nyumba haipo.
Basi niache mpenzi wangu nikajifikiria nyumbani, nitaacha.
Nitafurahi sana kama itakuwa ni kweli utaacha, nitaenjoy. Kiukweli kiu yangu ni hiyo kuona kwamba unatoka huko.
Haleluya. Amen. Pungiana mikono hewani namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi ni baraka katika kanisa hili na nashukuru kwa uaminifu ambao mmekuwa mkiuonyesha kwa wiki ya kwanza ya maombi. Nisaidie kusema amen. Amen. Hebu mpatie jirani yako mkono, mwambie umebarikiwa. Haleluya. Amen. Kwa nini nasema umebarikiwa? Kwa sababu maombi haya yanakwenda kufungua vilivyofungwa, yanakwenda kuchimbua vilivyokuwa vimezikwa. Manake ninaamini katika ulimwengu wa giza huwa wanazika baraka zetu na nyota zetu na vitu mbalimbali. Wengine mnakuwa mmewekwa vitambaa vyeusi kwenye macho, ukitembea unaona kama unaona, kumbe huoni, kwa sababu ile nyota imechukuliwa. Kwa hiyo huoni baraka zako. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo leo, kwa sababu tunakuja kwenye maombi ya saba ya kwanza, kumbuka tuna siku 21 za maombi. Haleluya. Hii ni saba ya kwanza ya 21. Hebu sema saba ya kwanza ya 21.
Hii saba ya kwanza ya 21.
Ya kung'oa na kuharibu kila uchawi, kila majini, kila umaskini.
Na kuharibu kila uchawi, kila majini, kila umaskini.
Haleluya. Amen. Ninataka niwaambie tu kwamba Mungu amefanya. Nimekuwa nikiongea naye usiku na mchana, akaniambia mahala hapa ni pazuri sana. Amen.
Amina.
Sasa leo nataka tujifunze kwa pamoja katika somo linalosema mchungaji mwema. Kichwa cha ujumbe ni mchungaji mwema. Jamani, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nafikiri kila mtu anahitaji kuwa na mchungaji mwema. Mchungaji atakaye kuombea, mchungaji atakaye kushauri, mchungaji atakayefungisha ndoa yako, mchungaji atakayeombea watoto wako. Haleluya. Lakini mchungaji atakaye kuonyesha njia.
Amen.
Amen. Sasa katika Yohana sura ya 10 mstari wa 10, Biblia inasema mwizi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu.
Amina.
Mimi nalikuja ili wawe na uzima tele, wawe na uzima tele. Hebu sema uzima tele.
Uzima tele.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Uzima tele unaunganisha vitu vitatu vya muhimu. Kwanza, kitu cha kwanza ni maisha yako na Mungu. Hayo ni maisha ya umilele. Yaani Mungu akishaingia ndani ya moyo wako, wewe unakuwa ni kiumbe cha tofauti, ni kiumbe cha milele, kwa sababu Mungu anaishi wapi? Ndani yako. Lakini jambo la pili katika uzima tele ni habari ya kubarikiwa hapa duniani, yaani mema ya nchi. Wangapi wanapenda mema ya nchi? Haleluya, haleluya.
Amina.
Mema ya nchi ni kuendesha gari, kuwa na nyumba yako, kuwa na mashamba yako. Mbinguni hakuna mashamba, hakuna magari. Roho haiwezi kuendesha gari.
Amen.
Roho haiwezi kujenga nyumba. Kwa hiyo mbinguni inaenda roho. Kwa hiyo roho inawakilisha uzima wa milele. Lakini tunapokuwa katika mwili lazima tubarikiwe kwa vitu vya duniani. Haleluya. Amen. Jambo la tatu katika uzima tele ni afya zetu. Na ndiyo maana shetani anapambana na roho yako, anapambana na baraka zako, anapambana na afya zako. Anajua akikupiga afya ikawa mgogoro, huwezi kwenda kutafuta hela. Si ndio mtumishi? Uko sawa? Haleluya. Si ndio mtumishi? Tuko pamoja. Kama afya ni mgogoro, huwezi kwenda kutafuta 100, kutafuta 200, kutafuta 500,000. Haleluya. Kwa hiyo sasa mwizi ni shetani, anaiba. Kwa hiyo tumkatae leo kwa maombi haya ya saba ya kwanza, tumpinge leo, tuwapinge hata wachawi. Kwa mfano, kuna siku nimekutana na kijana mmoja ananiambia yeye na baba yake ni wachawi, alafu wana jeshi la wachawi, wanaloga wachungaji, wanaua watoto zile mimba changa, wao wanazinyofoa bila mama kujua, mtoto anakufa. Wanasema wakienda wakisagasaga na kwa mafuta ya ndege zao usiku. Jamani, Bwana atusaidie sana.
Amina.
Hawa watu wameibiwa na ndio maana ni wachawi.
Karibu sana.
Asante baba, nimeitika wito.
Sawa mwanangu. Kwanza nimefurahi kwa ujaji wako na pia kunitambua kwa mimi ni baba yako. Na yote kutokana na madaktari wenye uwezo wao, wenye vipimo vyao vimetutambulisha kwa wewe ni mwanangu na mimi ni babako. Ila mwanangu, kuna tetesi ambazo unazipata kutoka kwa Daniel. Daniel ananiambia kuwa wewe kuna mwanamke ambaye unampenda na huyu mwanamke pia ameshaolewa. Sasa sijui ulikuwa unampenda kiasi gani huyu mwanamke.
Baba, ulipozungumza kuhusu kuna tatizo ama kuna jambo limetokea, ulinistaajabisha kidogo, moyo wangu ukashtuka. Kumbe unamzungumzia Mishali. Baba, Mishali ni mwanamke wa maisha yangu. Ni mwanamke ambaye ninampenda sana. Kila kukicha huwa sichoki kusema nakupenda na Mishali nakupenda, ama kuambia watu kwamba nampenda. Basi na leo nakusisitiza wewe baba yangu, Mishali ninampenda sana. Kiufupi, hata kama watu wakajitokeza wakaniwekea mapambano yale nguli, watu wenye mili yao, basi mimi niko tayari kupambana pambano hilo. Kiufupi baba, maisha yangu mimi nimeyaweka rehani.
Sawa.
Namaanisha Mishali ni zaidi kuliko maisha yangu mimi.
Lakini si nishasikia kwa Mishali, huyo Mishali alishaolewa.
Ndio baba.
Sawa. Mimi nadhani kwa sababu unampenda na huko tayari kujitolea maisha kwa ajili ya huyo mwanamke Mishali, mimi niko tayari kukusaidia. Na niko tayari kukusaidia.
Upo tayari kunisaidia?
Niko tayari kukusaidia.
Kivipi baba?
Wewe si unamhitaji Mishali?
Haswa.
Sawa, niko tayari kukusaidia na imani utampata Mishali kwa njia zozote zile.
Baba, mwanamke kashaolewa tayari. Ni njia gani utakayoitumia wewe ili Mishali atoke katika ndoa yake nawe wa kwangu?
Najua mwanangu umenifahamu tu hivi karibuni, lakini haujanifahamu kiundani. Lakini nakuhakikishia utampata Mishali.
Sawa baba. Ya Ngoswe tumwachie Ngoswe. Sijui plani yako, sijajua yani umelifikiriaje hili mpaka unaniambia mimi. Wacha nikuachie baba kama unavyosema, ili nijue hatima yake ni wapi ama itafikia wapi. Nadhani kwa hili ndio lilikuwa kubwa, ama kuna lingine baba?
Hapana.
Basi wacha mimi nikuache, ila punde atakaporudi Daniel basi umsalimie sana.
Sawa, nimefika.
Nashukuru mzee wangu.
Karibu sana mwanangu.
Asante.
Jisikie uko nyumbani.
Kwa hiyo tuna kazi, haleluya, ya kumuita mchungaji mwema, haleluya, ya kumuita Yesu Kristo, haleluya, ili kusambaratisha, kuvunja na kuharibu. Na mimi niko tayari. Je, wewe uko tayari? Nasema hivi, mimi niko tayari, wewe uko tayari? Pigia Yesu makofi. Sema moto! Tutawasha moto mpaka pachimbike hapa. Naomba tusimame. Tusimame. Tunaposimama tutakuwa nasoma ile Zaburi ya 23. Biblia inasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Haleluya. Yaani Bwana Yesu ndiye mchungaji wetu, hatutapungukiwa. Iwe ni afya yako, haleluya. Iwe ni mali zako, haleluya. Iwe ni uzima wa milele, haleluya. Hatutapungukiwa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwenda kuimba wimbo mimi wa kuabudu, alafu tunakwenda kuomba pamoja. Haleluya. Nitatoa maelekezo ya maombi. Yohana 10:10 imesema mwizi ni shetani. Sasa kanisa letu hili kuna watu walikuwa wameibiwa afya zao, kuna watu walifanywa wachawi, kuna watu walifuga majini. Sasa yule alikuwa ni shetani ambaye ni mwizi, amewaiba wale watu kutoka kwa Mungu kwenda kwake. Kwa hiyo tunakwenda kuvunja na kuharibu roho zote za kuibiwa afya zetu, kuibiwa amani zetu, kuibiwa na kugeuzwa kuwa wachawi. Tutavunja na kuharibu, alafu kisha tutakwenda kumpanda Yesu ndani ya kanisa, alafu tutampanda Yesu kwa washirika wote, ili hao washirika wawe na uzima tele. Amen. Yesu asifiwe sana. Amen. Basi tutaimba wimbo huu, kisha kila mmoja ataenda kuomba kwa mzigo. Yaani unajua maombi ni vita. Kwa hiyo usiombe legelege. Hii ni saba ya kwanza ya 21. Amen. Kwa hiyo lazima umuonyeshe Mungu tuko pamoja, tunakutaka ndani ya kanisa.
Amina.
Aya, nitaabudu. Moto umewaka leo, moto ni kazi ya Yesu, moto umewaka leo, tuimbe haleluya, moto umewaka, moto, moto umewaka leo, moto ni kazi ya Yesu, moto umewaka leo, tuimbe haleluya, moto umewaka, na wachawi watoweka, moto umewaka, moto, Yesu, navunja, naharibu nguvu za giza, uchawi, sambamba na neno lako kwamba shetani ni mwizi, anaharibu kanisa, anaiba amani. Toka, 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 ndani ya maisha yangu, ndani ya kanisa langu, ndani ya wazee wa kanisa, ndani ya mashemasi, ndani ya vijana wote. Nakataa wewe shetani, ni mwizi mzoefu, uliiba kwa Adamu, ukaiba kwa Hawa, leo hii unataka kutuibia. Tunakataa. Leo ni wiki ya kwanza ya maombi ya hatari kwa jina lake Mungu. Toka kanisani, toka kwenye pembezoni, toka kila mahali. Tunakataa. Tunawasha moto, moto mmoja katikati yetu. Maanishe. Haleluya. Sasa tuendelee na maombi sasa.
Wake zangu leo nimeamua kuwatoa out. Kale kuku safishe meno kidogo. Eh bwana. Kale kuku kidogo. Eh? Watoke out bwana mara moja moja. Eh wake zangu. Nyinyi vipi nyinyi?
Vipi hapo niache bwana.
Ya bwana mnafanya nini? Maalum.
Hizi.
Mbona wewe bwana mjinga?
Moja. Mimi nimefanya nini? Nimefanya nini?
Umenisukuma hapa.
Kwani wewe ulikuwa msukuma sijaona?
Mimi sijamsukuma wewe, kashachanganyikiwa. Si unjui kama amechanganyikiwa.
Wewe mwanamke mwana vizuri sana wewe.
Nimechanganyikiwa mechi.
Maalum kubwa. Yaani nimeamua kunifedhesha. Mimi kuchukueni ile mkale kuku. Eh? Msafishe meno leo. Mtoke out nifanye kupumbavu zaidi. Yaani furaha yangu leo inakuwa ni makero. Maalum kubwa. Maalum ni ndani. Tena nyinyi adhabu yenu, najua nyinyi mshakuwa manunda eh? Kila siku bako mshakuwa manunda. Sasa adhabu yenu kula dagaa. Dagaa matembele mwezi mzima. Eh, na mchele na kumwaga wewe. Ugali.
Sisi kula wote ugali, wewe kwa
Ule nani ugali? Ule nani? Mimi nakula kwa kijua. Maalum kubwa. Hakuna kule.
nitakukomesha.
Wala kagani msoja kupendwa. Mimi ni mke gani? Mimi ni mke ni kupendeka kabisa baba. Ah! Huu si mtihani huu. Maalum kubwa ni.
Imani inatoka moyoni, kuamini si raha ya mtu. Imani yoyote moyoni, kuamini ushujaa wa mtu. Imani popote moyoni, kuamini furaha ya mtu. Imani mbaya moyoni, kuamini faraga ya mtu. Imani mzuri moyoni, kuamini ni kinga ya mtu. Amini, amini, nikuambiayo, usifate nitendayo, nikufundishayo, usifate nifanyayo, nikuelekezayo.